Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu mtu mzima anayekwenda kwa jina la Baba Levo. Bwana Baba Levo amefunguka issue nzito kuhusiana na swala zima la HBABA kumhama Harmonize, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumemwona HBABA akiwa yuko karibu na anamsupport sana Harmonize katika matukio yake yote, na hata huko Instagram HBABA alikuwa akimkandia vibaya mno Diamond Platnumz na alikuwa akimsifia Harmonize. Sasa this time around ni kwamba upepo umegeuka ghafla baada ya HBABA kuanza kumposti Diamond Platnumz akiwa anadai kwamba Diamond amejitahidi sana katika show ambayo ameifanya hivi karibuni, na show hiyo inafahamika kwa jina la Global Spin, katika moja kati ya ni moja kati ya issue kubwa, kama vile kama unafahamu vizuri kuna tunzo zinakwenda kwa jina la Grammy. Sasa waandaaji wa tunzo hizo za Grammy ambao wanafahamika kwa jina la Recording Academy, wanafahamika kwa jina hilo, ndio waandaaji wa hiyo show ambayo inakwenda kwa jina la Africa Spin, ambapo amempa fursa Diamond Platnumz kutumbuiza wimbo wake mpya kabisa exclusively unaokwenda kwa jina la Gidi. Bwana, so hiyo ngoma ya Gidi bwana Diamond ameperform katika hiyo Global Spin ya Grammy ambapo amefanya vizuri. So HBABA alianza kuposti hiyo akiwa anamsifia Diamond kwamba amefanya vizuri. Sasa baada ya kuposti hivyo ni kwamba watu wakaanza kuzungumzia hiyo issue. Mwisho wa siku tukamwona kwamba HBABA jumla amekuwa shabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka hivi sasa ameshaweka posti nyingi sana kumsifia, kumsupport na kumpromote Diamond Platnumz. Sasa kutokana na hilo basi tumemwona kwamba HBABA bwana amewa-unfollow watu wote ikiwemo mpaka Harmonize, mtu ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu. Ni kwamba amemunfollow mpaka Harmonize, ambapo watu wameona kama vile ni usaliti ghafla tu kumuona HBABA akiwa amemuhama Harmonize na kuhamia kwa Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo bwana amezungumza kuhusiana na swala hilo, ambapo Baba Levo bwana amezungumzia hilo swala, amesema kwamba hiyo ni kazi ambayo alikuwa ametumwa na Diamond. Yaani yeye Baba Levo alitumwa na Diamond Platnumz kufanikisha mchongo huo, na hivi sasa ni kwamba ameshamaliza. Hivyo basi ameweka posti ya Diamond Platnumz na amezungumzia hilo swala akiwa anadai kwamba ameshamaliza hilo, sasa mambo mengine yaendelee. Ni kwamba Baba Levo ameweka posti ya picha ya Diamond Platnumz, afu pale chini bwana akawa ameandika kwamba bosi, nimemaliza mission. Bosi nimemaliza kazi. Mission complete 100%. Wamegundua ukweli kwamba kila ndage hana hela, angewaua na njaa. Ombi langu kwako, wapokee kwa upendo kisha wape kazi wapate pesa, maisha yaendelee. Ni vijana wenzetu hawa. Ameandika hivyo Baba Levo. Sasa kuna page nyingi sana zimezungumzia hilo swala. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana Baba Levo, huo ni ujumbe wa Baba Levo. Ujumbe wa Baba Levo kwa Diamond Platnumz amesema kwamba amemaliza kazi yake, HBABA apewe kazi na apewe kazi, kila ndage ana hela, kila ndage ni nani? Ameuliza hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba kwa hii posti pia vile vile tunagundua kwamba tukiangalia hapa tunaona kabisa kwamba ye mwenyewe Baba Levo amedai kwamba kama vile alipewa mission na Diamond Platnumz kufanikisha huo mchongo wa kuhakikisha kwamba huu ni mchongo wa kuhakikisha kwamba HBABA anatoka kule alipokuwepo, yani anaacha kumsupport Harmonize na kuanza kumsupport na kumpromote Diamond Platnumz. Na hicho kitu bwana, kama ni kweli aliagizwa hivyo, basi Baba Levo anakuwa amefanikiwa, na kweli ndo hivyo hali jinsi ilivyo. Na sasa hivi bwana HBABA anaendelea kuposti madongo kumuhusu Diamond Platnumz, amekuwa akimsifia, lakini hatujaona posti ambazo akiwa anamkandia Harmonize kivyovyote vile. Hicho kitu bado hakijajitokeza, lakini kwa sasa hivi amekuwa akimpromote sana Diamond na amemfollow Diamond peke yake, ampromote kabisa Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali na vitu vingine kama hivyo. So hii watu wameshaanza kuona hivyo, lakini hatujajua kama uko mbeleni ataanza naye pia kumkandia Harmonize kama vile wakina Baba Levo na machawa wengine wa Diamond Platnumz wanavyomkandiaga Harmonize. So kupitia hiyo posti ya Baba Levo ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi. Comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hilo swala, ambapo watu wengi sana kiukweli wameshangaa. Aristote amekuja hapa amecheka sana, Mashallah amesema bwana tunakukubali sana Baba Levo. Juma Lokole amecheka, Hunter Black Official amesema bwana wakina Wakina nani sasa bro, mbona hatuelewi? Kuna mtu amesema bwana dai hiyo alphabet. Kuna mwingine amesema bwana tunakubali sana Baba Levo, mbona unatoa siri tena? Huyo Nana Dolls anasema hivyo. Vipi sasa kwenye attitude, tutoe sauti yake kama wakina Jux na Darasa jana au Sosa Bamwizi ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana Simba ni moto. Z Mane 53 anasema bwana yule alikuwa ana feki na wameondoka na siri zake, kazi ipo. Watu wanadai kwamba Chibaba bwana ameondoka na siri za harmonize, hivyo basi kazi ipo. Na hata jana pia vile vile Chibaba bwana alikuwa anazungumza, alisema jana Chibaba kwamba kuna vitu vingi sana anataka kuvizungumza, lakini hakupata nafasi hiyo nadhani. Lakini sasa hatujajua kwamba ni vitu gani anataka kuviongea Chibaba mpaka hali ikawa vile ni labda watu wamehisi kwamba anataka kuanza kutoa siri alizonazo kuhusiana na harmonize. Na kwa muda huu hapa tunavyozungumza ni kwamba Chibaba bwana ameenda Mwanza, amekimbia kidogo hapa Dar es Salaam, ameenda Mwanza. Kwa hiyo movement zake kwa sasa hivi anazifanya akiwa huko. So tunasikilizia labda akirudi atafanya press conference au tutapata nafasi ya kufanya naye mahojiano. All in all tupate ukweli kwa nini hasa sababu. Yani kitu ambacho sasa hivi watu wanataka kujua ni kuhusiana na hiyo sababu halisi, ambapo watu wengi sana wameanza kuspeculate kwamba moja kati ya sababu ni kwamba kama vile Chibaba amehisi kama vile hajaliwi na harmonize, kwa sababu harmonize bwana ametoa list ya wasanii ambao wataperform katika tamasha ambalo linakwenda kwa jina la Afro East Carnival ambalo litafanyika Tabata mnamo mwezi wa 3 tarehe 5, ambapo humo ndani bwana ni kwamba harmonize amealika wasanii wengi sana kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, lakini jina la Chibaba halipo, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani kama vile Chibaba anachukuliwa poa poa pale Konde Gang, na ndio maana ikawa ni moja kati ya sababu kubwa sana zilizomfanya yeye aswitch upande haraka sana na kuhamia kwa na kutoka kwa harmonize kuhamia kwa Diamond Platnumz. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini comment kiukweli ni nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu mwingine amesema kwamba kabisa, alafu Mondi anaga shida na ni mtu wa kusamehe sana. Huyu hapa anasema kwamba Chibaba bwana kwenda kwa Mondi sio kitu kibaya kwa sababu Diamond huwaga anasamehe. Of course tumeona pia ndio Diamond amekuwa akisamehe watu kama vile Diva, alikuwa anamtukana sana Diamond, alikuwa anamkandia Diamond vibaya mno, lakini ghafla tu tukaona kama vile Diamond amemsamehe na anafanya naye kazi pale Wasafi TV na Wasafi FM mpaka hii leo katika vipindi vya Lavidavi usiku. So hiyo inaweza ikawa pia the same thing kwa upande wa Chibaba, naye pia labda anaweza akasamehewa pale na Diamond Platnumz, kwa sababu Chibaba bwana ameanza kumkandia Diamond muda sana tokea kipindi harmonize bado yuko Wasafi, lakini hii issue ya kuhamia huko tena Wasafi sasa hivi na kumsifia Diamond ndio maana imeshangaza watu wengi. So hili swala limekuwa zito na watu wengi sana wanalifuatilia, lakini leo tutakuletea habari zaidi kuhusiana na hilo. Lakini Baba Levo ndio hivyo amefunguka kwamba hiyo ni kazi ambayo alikuwa amepewa na Diamond Platnumz.